Ndugu yangu msikilizaji wa chaneli ya John Mayila, kipindi kilichopita tulikuwa na mada iliyokuwa ikisema mpango wa biashara. Tukasema kwamba mpango wa biashara ni hatua inayofafanua malengo. Haya malengo yanaweza kuwa ya muda mrefu au ya muda mfupi, na mikakati ya biashara au masoko unaotamani kuyafikia ili kukuza au kuendeleza biashara yako. Tuliweza kuona umuhimu wa mpango wa biashara na tukaona aina ya mpango wa biashara na tukaona tena vipengele vya mpango wa biashara. Sasa leo tunaendelea na vipengele vya mpango wa biashara. Tulikuwa tunafika kwenye pointi ya 5. Pointi ya 5 tulishaielezea, sasa tunaendelea na pointi ya 6. Pointi ya 6 inasema hivi: elezea mpango wa uendeshaji wa biashara yako. Yaani uelezee mpango wa biashara au uendeshaji wa biashara yako, ambapo hapa sasa kuna vitu vya kuzingatia kama vitu viwili. Cha kwanza utaeleza jinsi utakavyosimamia uendeshaji wa biashara na kuhakikisha ubora wake. Ni hapa tunaangalia baada ya kupanga ule mpango wako utasimamiaje biashara yako sasa na uendeshaji wake utakuwa wa namna gani. Na kitu cha pili cha kuzingatia katika pointi hii, eleza jinsi bidhaa au huduma zitakavyofikia wateja wako. Yaani bidhaa utakayokuwa unaitumia au biashara utakayokuwa unaifanya itakavyowafikia wateja wako. Yaani itawafikiaje wateja wako? Okay? Pointi namba 7 nasema muundo wa usimamizi. Biashara yako ina muundo gani wa usimamizi? Hapa katika muundo wa usimamizi kuna vitu ambavyo ni vya kuzingatia pia kwenye pointi hii ambavyo viko 6. Muundo wa usimamizi wa biashara una vipengele vifuatavyo. Ili uweze kuwa na muundo wa msimamizi wa biashara, lazima uzingatie vitu hivi hapa. Timu ulionayo. Yaani timu ulionayo lazima uangalie biashara unayotaka kuifanya na watu utakaowapa ajira. Je, ni walioelimika? Kama ni biashara ya uuzaji wa madawa ya mifugo, lazima upate timu ya watu wenye taaluma ya mifugo, au sio? Uzoefu wao. Lazima watu hawa wawe na uzoefu kwamba wamewahi kufanya kazi wapi. Majukumu yao, lazima wajue majukumu yao kwamba bana, jukumu letu sisi labda ni kusupply madawa ya mifugo na kutoa elimu kwa jamii. Lazima pia uwape masharti ya biashara yako kwamba bana, masharti ya biashara yangu ni 1, 2, 3. Eleza kama kuna uhitaji rasilimali watu. Kuna vitu vingine, kuna biashara nyingine unaweza kaanzisha inahitaji rasilimali watu. Na mfano wa muundo wa usimamizi wa biashara, lazima hapa unaweza kuwa na mmiliki, msimamizi, afisa mradi na mhasibu wake na wasambazaji wa bidhaa yako. Pointi namba 8 inasema mpango wa fedha. Mpango wa nini? Wa fedha. Katika mpango wa fedha kuna vitu viwili vya kuzingatia. Kuna makadirio ya fedha au mapato yote na gharama zote na mtaji unaohitaji. Lazima unapotaka kufanya biashara, lazima uwe unajua kwamba mpango wangu wa fedha ambayo nataka kuanza nayo ni shilingi ngapi. Je, biashara yangu ni ya milioni 10, ni ya milioni 5, ni ya milioni 1, ni ya laki 5, ni ya shilingi ngapi? Lakini pointi ya 9 ni fursa au hatari zilizoko kwenye biashara yako. Unapotaka kufungua biashara, lazima uzingatie kwamba hii biashara fursa yake ikoje, na hasara yake itakuwaje, itatokea wapi, au sio bwana? Na katika pointi hii ya 9 ya fursa au hatari zilizoko kwenye biashara, Lazima utazingatia vitu viwili tena vikuu. Eleza fursa kuu. Unaweza ukaenda kufanya survey ya kijiji fulani. Mfano umeenda kufanya survey ya kijiji cha Mlandizi, mtaa wa Kilongoro, ukagundua kwamba maeneo ya pale kila ikifika jioni watu wa pale hawana majaketi ya kuvaa, japo kuna baridi. Kwa unaweza ukachukua hiyo fursa ya kuuza majaketi hapo, lakini katika kupitia fursa hiyo kuuza majaketi lazima ujue kwamba hii eneo nitaanza na mtaji wa kiasi gani. Umenipata hapo? Kitu kingine, eleza hatari unazoziona. Inawezekana ile sehemu watu kweli hawavaagi makoti, lakini hatari yake ikawa kwamba aidha ni mila na desturi ya maeneo yale kutovaa makoti siku ya jioni, wakati wa jioni, au kuna hatari nyingi nyingi, aidha kuna vibaka wengi au kuna wezi au biashara za pale hazidumu na mambo mengine kama hayo. Lakini pointi ya 10 na ya mwisho, lazima uwe na viambatanisho. Unapotaka kufungua biashara yako, lazima kuwe na viambatanisho ambavyo viambatanisho vyenyewe huwa tunaangalia leseni. Biashara yako je, ina leseni? Ina tini namba? Au kuna kumbukumbu za fedha? Au kuna picha za mashine? Kuna vitu vingine vinahitaji viambatanisho vya kuzingatia. Ndugu yangu msikilizaji, channel ya John Mayila, na imani hapo kwenye kipengele ambacho kilikuwa kinahusiana na mpango wa biashara utakuwa umeelewa pointi 10 za mpango wa biashara. Tukutane kipindi kijacho ambacho tutaangalia mahitaji ya fedha na vyanzo vyake. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment channel hii ya John Mayila ili uweze kuwa wa kwanza kupata elimu hii ya biashara na ujasiriamali. Na kutakia siku njema na Mungu akubariki. Amen.